Unaniambia shule anasoma lakini anakuja kupalilia tu bangi, haiwezekani. Tuwape nafasi watoto wetu wasome, wapate haki yao ya msingi. Na tukitaka tupate maendeleo ya kweli tusomeshe watoto. Na ndio maana Mheshimiwa Rais anajenga madarasa ya kutosha, anajenga vituo vya afya, anajenga zahanati. Leo tunaomba kituo cha afya hapa. Ni fedha ambayo Mheshimiwa Rais anaitafuta kuleta kwetu. Tusipofanya hivyo, tutaona tu vijiji vya wenzetu vinaendelea. Sisi tunabaki kila siku kukimbizana, hatutulii, tunasema hakuna amani. Mwenyekiti tunasema hapa watu wangekuwa wengi kweli.
Kweli.
Lakini walikuwa wanaogopa kukamatwa. Kwa nini? Kwa sababu tunajijua kuna kitu kipo kwetu. Vijiji vingine ukifika tu watu wanakimbilia mapema, wamejaa, hawana hofu. Kwa hiyo tuondoe hii swala la hofu. Watoto wanalimishwa bangi huko kwenye mashamba. Jamani, mimi nimeenda nimekuta watoto wadogo ambao wanatakiwa kuwa shuleni. Ni marufuku kuanzia leo. Ukimkuta mtoto analima bangi kule kwenye mashamba, hebu mtoto simama. Huyo. Tumekuta watoto kama huyu wanapalilia bangi. Alafu mzazi huko huko. Kuna wengine mpaka wa kike wanakaa na wavuta bangi kule. Tunajua wanawafanyia nini? Tunajua? Hatujui. Mtoto anakuja kuharibika, anakuja kushtuka baadaye mtoto amekwisha. Kwa sababu jitu limevuta bangi, akili hazipo, anafanya mambo ya hovyo kwa mtoto. Kwa hiyo kuanzia leo kama una mtoto wako yuko kule analima bangi, mrudishe. Ukimkamata cha kwanza anza kutuonyesha mzazi ni nani na ni kwa nini yuko kule. Wazee wangu tumeelewana vizuri hapa. Wanapalilia bangi kule wengi tu. Tunaanza na mzazi. Kwa kweli tutakufunga. Watoto wanabebeshwa bangi, magunia ya bangi kule. Na tumekubaliana hapa tumeacha wote kulima bangi, si ndio? Tulime mazao mbadala.
Jamani, kilimo cha bangi siwe mwisho. Iliwezekana mlimi wote, lakini kuna baadhi wanaolima, kwani hamwajui? Si mwende mwache bangi mnazolima. Mimi nafikiri mtendaji, kuna siku hapa tulikaa, tumekaa mara nyingi tunawasisitiza. Uongo kweli? Mimi sikujua tena hilo tukio linaweza kutokea sasa hivi mkaanza tena kukimbia. Sikujua kabisa mnaweza kufanya vitendo kama hivyo. Mkerege, hamwezi kulima mazao mengine yoyote yale. Juzi mlikuwa hapa na watu wa ardhi. Kaya zilipata 100 kupewa hati miliki. Uongo kweli? Mkutano hapa hapa ni uongo? Hivi imagine umepewa hati yako, jina lako, kila kitu, alafu wakaja wakatembelea wakute lile eneo lako lina nini? Lina bangi. Umeelezwa kwa kumfadhili mtu aiza kwa kulima peke yako. Hilo eneo likatekwa, wewe unaweza kuishi wapi? Unawatesa watoto wako wadogo. Uongo kweli? Bonde la Mto Mara tuliambiwa kwamba tunaletewa majani huko ya kuweka kule kwa ajili ya mifugo ya nini? Ya ng'ombe. Leo hii wanakuta huko kuna mambo ya uozo yako huko. Bonde lile likitekwa, unaenda kufugia hapo ng'ombe. Kuna sehemu ya kufuga ng'ombe hapa? Hivi si mkataa hili jambo? Inatakiwa mkuu wa wilaya, kama tunavyoenda semina, tumeenda semina nyingi tu, ni kwamba kuanzia mwenyekiti wa kitongoji na balozi wake. Kwanza tunaanzia balozi, tunarudi mwenyekiti wa kitongoji. Kwa maana balozi ni wa nyumba kumi, anajua bangi imelimwa kwenye kitongoji cha kwenye shamba la nani. Uongo kweli? Lakini mwenyekiti wa kitongoji utakapomletea yale mambo, mwenyekiti wa kitongoji ana uwezo wa kwenda kuangalia ile sehemu. Mwenyekiti wa kitongoji atamletea mtendaji wa nini? Wa kijiji. Mtendaji wa kijiji atachukua mamlaka, aidha mtendaji wa kata. Hapo mmeelewa vizuri? Mnajua inatakiwa mtokomeze kweli. Wala mtendaji wala mkuu wa wilaya wala mkuu wa mkoa. Lakini kazi hizo ni za watu wachache, mzikatae. Leo hii muwe balozi wa wengine. Mkuu wa mkoa amekuja, mkuu wa wilaya amekuja hapa kwa jambo zuri na hataki aone watu wanakimbia. Ni kweli watu hamlali labda kwenye miji yenu, lakini sio kwamba wote wanalima. Lakini kwa nini kama watu wanalima 5 au 10 au 20 msikatae hilo jambo kwamba hapana, tunaomba ufanye mambo mengine. Limeni mpunga, limeni maharage, limeni mahindi. Vitu vitawatoa kwenye shida. Kwani huko Nyagisi yake wa Mamba sijui wapi huko mjini wote wanafanya maendeleo kwa ajili ya kulima bangi? Au nyinyi mnafanya hizo kazi kwa ajili ya kulima bangi wote? Si mnafanya mambo yenu mengine. Hebu jaribu kujifanya muwe wastaarabu. Na hili leo kama hamtalikubali tena kwa mara nyingine, sijui mtakuja kwenda wapi.
Lakini sasa hofu yetu inakuja moja tu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe ni kiongozi wetu wa wilaya ambao tunakutegemea. Sasa si wote kwamba watu wote huwa ni majambazi mle mjini, kuna wengine ni raia wema tu, lakini unaweza ukaja ukakutana na sakata ambalo hukulitegemea. Ndo sawa na hapa kijijini. Kweli elimu, kijiji hiki kimechelewa kupata elimu, yani kupata wasomi.
Na ndio maana unaona tunapata shida ya namna hii, kwa sababu ukiangalia, ukienda ukaangalia, tukiona polisi tu tunakimbia. Yaani kila mtu hapa anakimbia, hata kuna watumishi wanakimbia, kwa sababu ukimkamata ili aje atoe maelezo na bado unaendelea kupata shida ndani, inakuwa ni kero. Jana hilo poli hilo unaloliona hilo, kuna watu tunafugia mifugo huko, lakini tunashindwa kwenda kuangalia mifugo yetu kulingana na madawa yaliyoko huko. Basi kwa nafasi yako nilikuwa naomba, yani kulingana na jopo lako lilokuja nalo, nilikuwa nakuomba mwende mkae muangalie namna ya kutusaidia. Hata wazee wetu wa kimila hapa, mimi nafikiri wameshaweka mazingira ya kukaa ya kuzuia. Kwa kweli tunashindwa. Hata mimi mwenyewe hapa na usingizi silali, ikifika saa 1 natafuta sehemu ya kulala. Unakuta tuko kwenye banda la mpira, unasikia defender inakuja, tunakimbia. Sasa si wote wanaolima, tungeliomba basi mtu alengwe kabisa na limzigo lake, afe mwenyewe na limzigo lake kule. Lakini jamani, tunaombeni kwa heshima na taadhima.
Wananchi wenzangu wa wilaya ya Tarime, bangi kama bangi imekatazwa na sheria yetu, na sheria ikishasema kitu fulani ni kosa, basi tutaendelea kukaa hivyo kwamba ni kosa mpaka itakapozungumza tofauti. Miongoni mwa mambo ambayo yamekatazwa kwa mujibu wa sheria inayoratibu masuala ya dawa za kulevya, kilimo cha bangi kimekatazwa. Ukikutwa unalima bangi, ukikutwa una shamba lako umeliruhusu litumike kwa ajili ya kilimo cha bangi, hata kama wewe haulimi, vyombo vya ulinzi na usalama wakikukamata, adhabu yake ni kifungo kuanzia miaka 30 mpaka kifungo cha maisha. Lakini shamba lako litataifishwa, litachukuliwa na itakuwa ni mali ya serikali. Lakini pia vile vile, ndugu zangu wananchi wenzangu wa wilaya ya Tarime, ukikutwa nyumbani kwako umehifadhi bangi, iwe ni mbegu, iwe ni majani, umeyakusanya kwa ajili ya kwa sababu yoyote ile, vyombo vya ulinzi na usalama ikiwa wakakukamata, iwe ilikuwa kwenye nyumba yako au ilikuwa kwenye chombo chako cha usafiri, labda ni pikipiki, ni gari, basi ikiwa utatiwa hatiani utafungwa miaka 30 mpaka maisha, kulingana na wingi wa kile kiasi cha bangi ulichokamatwa nacho.
Kwamba sheria yetu vile vile inakataza pale ambapo unafadhili biashara ya dawa ya kulevya. Inawezekana unamfadhili mtu aweze kulima ama aweze kuistawisha au kuisafirisha ile bangi, nayo sheria inakataza, inasema ni kosa la jinai. Kwa hiyo kifungo kinaenda kule kule miaka 30 hadi maisha. Kwa hiyo sheria imekataza kufadhili. Vile vile sheria inakataza hata kusafirisha madawa ya kulevya, kwamba una chombo chako cha usafiri, aidha ni pikipiki, baiskeli ama gari, unalitumia kusafirisha madawa ya kulevya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nako sheria inakataza.
Dawa za kulevya huwa zinasababisha madhara makubwa katika jamii yetu. Mathalan, mtoto ambaye amezaliwa na ameanza kwenda shule, labda shule ya msingi au sekondari. Usitegemee huyu mtoto akianza kutumia dawa za kulevya mahudhurio yake ya shule yatakuwa vile vile. Lazima utoro utaingia kwa yule mtoto, na akishaanza tu utoro, kitakachotokea ni kuacha shule. Na akiacha shule kuna maendeleo tena hapo jamani? Akiacha shule kuna maendeleo, kutakuwa na madiwani, kutakuwa na wakuu wa wilaya, kutakuwa na wasomi. Kwa hiyo dawa za kulevya kiujumla hazina faida, bali ni hasara tu. Kama nilivyojitambulisha, ni mtumishi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya na nipo hapa kwa ajili ya kuwapa madhara yanayoweza kutokea baada ya mtu kutumia dawa za kulevya au kujihusisha kwa namna yoyote katika biashara hii ya dawa za kulevya.
Jamani, dawa za kulevya zimeitwa dawa za kulevya kwa sababu kuu moja. Kwanza, tafsiri ya dawa za kulevya ni kemikali ambazo mtu akizitumia huathiri mfumo wa fahamu, na baada ya kuathiri mfumo wa fahamu unaenda kusababisha yule mtu kubadilika fikra yake, matendo yake na tabia yake. Tumeelewana ndugu zangu? Dawa za kulevya zimegawanyika katika makundi makubwa matatu kutokana na athari zinazoweza kusababisha katika mwili wa binadamu. Kundi la kwanza la dawa za kulevya ni kundi la vichangamshi. Kundi la pili ni kundi la vipumbazi, na kundi la tatu ni kundi ambalo linabadilisha ufahamu wa mtu au kubadilisha uhalisia wa mtu. Katika hili kundi la kwanza la vichangamshi, hili limeitwa vichangamshi kwa sababu mtu akitumia moja kwa moja inaenda kuathiri matendo ya yule mtumiaji kwa kupandisha kasi katika mfumo wa ufahamu wake. Kwa maana mapigo yake ya moyo yataenda kasi, mfumo wake wa upumuaji utaenda kasi, pamoja na mfumo wake wa ufahamu, matendo yake yatakuwa katika hali ya juu. Mfano wa dawa za kulevya ambayo inaangukia katika kundi hili, kokeini, pamoja na dawa nyingine inaitwa amphetamine pamoja na mirungi. Kundi la pili la vipumbazi ni kundi ambalo mtu akitumia sasa linaenda kinyume na lile kundi la kwanza. Lile lilikuwa linamchangamsha, ili la huku lina mpumbaza. Kundi hili mfano wake ni heroini. Mtu akitumia heroin, mfumo wake wa ufahamu unakuwa unashuka. Pia anakuwa anajihisi kama anataka kulalalala, mapigo yake ya moyo yanashuka pamoja na upumuaji kidogo unashuka. Kundi la tatu ambalo wanasema vileta njozi, hili ni kundi ambalo linamtoa mtu kwenye uhalisia. Kwa mfano, kitu ni kikubwa, huyu mtu akitumia hizi dawa za kulevya ataona kidogo. Tumeelewana? Labda tunashumu kwamba huyu mzee wetu ni mtu mzima, lakini mtu akitumia dawa hizi zinaweza kumfanya huyu mtu amuone huyu kama kijana ambaye anafanana naye. Mfano wa dawa ya kulevya inayoangukia kwenye kundi hili ni bangi. Tumeelewana ndugu zangu? Ni nini? Bangi ndio kundi ambalo ni mfano wa dawa ambayo inaangukia kwenye kundi hili la vileta njozi. Sasa pamoja na hayo, nchi yetu au takwimu za data za nchi yetu zinaonyesha hali ya tatizo la dawa za kulevya kwamba dawa inayoongoza kutumika Tanzania ya kwanza ni aina ya bangi, dawa ya pili inafuatiwa na heroini, dawa ya tatu mirungi, ya nne ni kokeini na ya tano ni kundi la dawa tiba zenye asili ya kulevya. Namba moja nimesema ni nini? Bangi. Si mmeona takwimu zinavyoonyesha? Kwa hiyo dawa ambayo inasumbua kwa takwimu za nchi yetu, kundi la kwanza ni dawa ya kulevya aina ya bangi. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo kujihusisha kwa namna yoyote katika matumizi au katika kuzalisha zao la dawa ya kulevya aina ya bangi, basi ujue unachangia kuongeza watumiaji wa dawa ya kulevya aina ya nini? Ya bangi.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na Na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.